Hilo kweli ni changamoto kubwa inayotukabili sisi hapa, na kuna baadhi ya barabara kweli zimeshaharibika kutokana na uvamizi wa mifugo. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wananchi wanatakiwa waanze kuelewa kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kwenye kutengeneza hii miundombinu. Tulikuwa tunalalamika sana maeneo mengi hatuwezi kufika kwa sababu ya bajeti ndogo, lakini serikali imezidi kuongeza fedha kwenye miundombinu, na miundombinu hii tunavyoipata tunatakiwa tuanze kuilinda. Serikali inatupa fedha kuendelea kuilinda kwa maana ya kufanya matengenezo madogo madogo, lakini sisi kama wananchi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunailinda ili tuweze kuibomoa pale tulipokuwa kiwango tumekitengeneza. Sasa upitishaji wa ng'ombe barabarani unaharibu sana barabara za udongo na barabara za changarawe, kwa sababu zile kwato za ng'ombe kama zilivyo, anapotembea kwenye barabara ni kama ncha. Kwa hiyo inavyogonga pale kwenye uso wa barabara anatoboa, na akishatoboa anatengeneza hata kama mvua ikija, yale inakuwa inafanya ile barabara inazidi kuwa dhaifu na vumbi linatoka pale. Kwa hiyo na tunaposema vumbi linavotoka ndio tunasema ile fines ambazo zinashikilia zile changarawe na nyenzi zinazidi kuondoka. Kwa hiyo unakuta barabara ile inatibuka. Ng'ombe haruhusiwi kupitisha barabarani, ng'ombe anaruhusiwa kukatisha barabara. Vile vile alama za barabarani ni kinga kwa wetu sote, kwa sababu kuna watu ambao wanasafiri maeneo ya barabara. Wewe unaweza kusema kwamba mimi naijua hii barabara ni kwa sababu napita kila siku, lakini kuna wageni wanakuja kutafuta mashamba, wanakuja kufanya biashara, wanakuja kutembelea ndugu zao, hawajui chochote kuhusu hizo barabara. Anavyoona barabara imenyooka, anajua barabara imenyooka kwa sababu ni mgeni. Unavyomwekea alama kwamba kuna kona kali, kwa hiyo anapunguza mwendo, anajua kwamba kuna kona kali, lakini hapo unapoiondoa unasababisha ajali, na unaposababisha ajali huwezi kujua mtu yule aidha kama alikuwa ni mtoto angekuja kuwa nani, au kama alikuwa ni mtu mzima alikuwa anaingizia pato gani serikali. Kwa hiyo tunazidi kurudisha maendeleo nyuma ya taifa, ya mtu mmoja mmoja na familia kwa ujumla kwa wanamtegemea. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi, na upande wa magari mazito, hili kweli bado ni changamoto kubwa. Hata sisi bado tunajaribu tunaendelea kulifanyia kazi, lakini tunawashauri ambao tunayaona, kwa sababu wengine sasa hivi wanatumia njia za kufanya usiku, wanapitisha usiku wakisema kwamba hawawezi kutuona. Na bado kushirikiana na makao makuu tulikuwa tunajaribu kuona kama tunaweza tukapata zile mobile weighbridge ambazo tutazidi kuwabana hawa watu wenye malori magari makubwa kuweza kupitisha kwenye barabara zetu, kwa sababu barabara zetu nyingi uwezo wao ni tani 10, na kweli hasa wakati wa mizigo, wakati wa mazao na wakati wa utengenezaji, amini inapotokea machimbo mbalimbali sehemu za madini. Kwa mfano upande wa Maktorio tulitengeneza barabara pale, yakatokea machimbo ya madini, magari makubwa yakaja karibu sana ile barabara, lakini kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri tuliweza kurudisha barabara kwa sababu ilikuwa ni chanzo cha mapato. Tumetengeneza, tumerudisha, lakini sasa tuna upgrade zile barabara kwenda kwenye uzito unaotakiwa. Kweli kuna barabara nyingine ambazo tunaona tunategemea kupata magari mazito, kama nilivyosema zile fedha tulizopata barabara Nyogo Ilindi tulitengeneza kwa maana magari zaidi ya tani 10 yanaweza kupita pale, lakini kuna maeneo mengine haturuhusu. Kwa hiyo tunawasihi wenyewe angalau wajaribu kidogo kuzilinda hizi barabara zetu, na sisi tutaendelea kujaribu kutafuta mbinu mbalimbali ili kuzilinda, kutafuta hizo mobile weighbridge ili tuweze kuwabana watu. Tunawaomba watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, watendaji wa tarafa tuweze kushirikiana katika swala hili. Tutaendelea kukumbushana na nyie, kwa sababu nakaa na wananchi karibu, mtawaomba muendelee kuwaelimisha jinsi juu ya umuhimu wa barabara zetu tunazozitengeneza ambazo serikali inagharamia kwa gharama kubwa, tuweze kuzilinda ziweze kudumu kwa muda mrefu.
Kwa ujumla, labda serikali ya awamu ya sita unaiambia nini kuhusiana na kubuni huu mfumo wa kutoa tozo ambazo zimesaidia kwa kiasi kubwa sehemu kubwa za barabara kutengenezwa hapa nchini?
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufikia hatua hii ya kuweza kuona kwamba TARURA sasa nao ni engine ya kuweza kufikisha taifa hili kwenye uchumi tunaopigania nao kwenda uchumi wa juu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuweza kufikia hapa, na sisi kama watendaji kwa fedha hizi tunazopewa Kutoka serikalini tutahakikisha kwamba tunatumia kwa kufikisha huduma kwa wananchi kama serikali ilivyokusudia. Vile vile katika fedha hizi tutajitahidi tunapata wakandarasi wazuri na wakandarasi wazalendo ambao watahakikisha kwamba kweli hizi fedha zinazotolewa na Mheshimiwa Rais zinatumika kwa kufikia viwango kwa muda mwafaka na kuweza kuhakikisha kwamba barabara hizi zinadumu kwa muda mrefu, kwa sababu zinapodumu kwa muda mrefu ndio serikali inazidi kupata faida, kwa sababu uchumi unazidi kuongezeka wa mmoja mmoja, na vile serikali inapata mapato mbalimbali kupitia miundombinu hii.
Hata mimi saizi nakiri kodi saizi zimeshaanza kuonekana kabisa. Kwa mfano kama hili hapa daraja, barabara hii hapa imeshaboreshwa, inatusaidia, watu wanapita, magari yamepita, umeyashuhudia mwenyewe. Hapa tulikuwa tunakaa masaa kama 3 mnasubiri mto uishe, kisha isha ndo mnapita. Mimi wito wangu kwa wananchi wenzangu, ninachoomba tulipe kodi kwa ufasaha, kila kitu kitaenda vizuri.
Sasa.
Kwa mfano tulikuwa hatuna daraja, saizi daraja hili hapa.
Mimi niseme wananchi wanaendelea kulipa kodi, lakini tunaendelea kuiomba serikali, wananchi wanalipa kodi, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, amevunja rekodi. Ameanza kufuta madeni yote ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanadai ya miaka ya nyuma na kuwaambia waanze kufa upya. Ina maana mnapopewa dhamana ya kuanza upya, mmefutiwa madeni, ni sasa ni muda wa kulipa kodi kwa hiari ili tukusanye fedha nyingi kwa ajili ya kuijenga nchi yetu.
Naitwa Cecilia Agustino Stefano, mkazi wa Kona 4 ya Kabanga.
Naam.
Zile kodi tumeanza kuona matunda yake na tunashukuru sana. Hani wametupa moyo hata sisi wananchi kuendelea kutoa kodi, maana tunaona matunda ya kodi zetu tunazozitoa.